Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tumebarikiwa, tunaye baba askofu mahali hapa, na kila mmoja ambayo anaitazama ibada hii ya CFAM, Christ for All Ministry Namanga, tunawakaribisha wote. Ibada zetu tunaanzaga saa 6:30 mpaka saa 8 kamili, na tunaanza ibada ya Jumapili saa 3 kamili mpaka saa 6 kamili. Ninawakaribisha, karibuni na Mungu abariki. Waleteni wenye shida mbalimbali, wagonjwa, wenye matatizo. Mungu wa Israeli atawaponya na atawaweka huru. Wenye dhambi mnakaribishwa katika ufalme wa Mungu. Kila mmoja atakayetazama hii ni ibada ya kipekee, ni ibada iliyojaa nguvu za Mungu. Kwa hivyo uwe karibu na simu yako na TV yako, na wewe utabarikiwa. Kwa saa hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, aweze kuja katika madhabahu na kutuletea neno la Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Na sio hapa ni mahali pana huduma ya kipekee ndani ya huduma ya sifa, kwa sababu sio lazima uombewe kila siku, utolewe uombewe na kuombewa na neno la Mungu linalohubiriwa hapa lina nguvu na uweza na mamlaka ya kumweka mtu huru akiwa amekaa tu akipokea.
Nchere mee lasima nikiomonokini anaake ore ororei le Nkai naa kekilaku ninye ororei le Nkai makewon.
Mafundisho ya neno hili la Mungu ambalo linafundishwa hapa ni mafundisho ya kiwango ya juu.
Ore nkiteng'enat naagira aiteng'enisho tenewueji ororei le Nkai naa nkiteng'enat nairoshi natii shumata.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kuna baraka aina nyingi ndani ya Yesu.
Etii mayianat napaasha toompukunot kumok atua Kristo.
Kwa hiyo hebu tusome kuanzia mstari ule wa 35.
Maisoma aiteru orkereri lenye le 35.
Biblia inasema
Ejo Biblia,
Warumi mlango wa 8 mstari kuanzia mstari wa 35
Olayioroma ematua 8 orkereri lenye le 35
twende mpaka ule mstari wa 39.
Mpaka 39.
Tumalizie mlango huo.
Maidipa ina matua.
Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nejo Biblia, kang'ae naidim atooro yiok wenyorrata e Kristo?
Je, ni dhiki
Kosina
au ni shida
au anake enyamali
au adha
anake ina pukunoto ake
au njaa au uchi
anake esumash ake piilo mishopo arashu batisho
au hatari au upanga?
arashu olalem.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
Ore enaa enatisiraki ajo ore tenkaraki iyie naa keeri yiok matuata enaake,
tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
nikenayioki yiok enaa nkerra naayieuni.
Lakini katika mambo hayo yote
Ore tenena baa pookin naa ekimirisho,
tunashinda, na zaidi ya kushinda
oo naa ekimirisho oleng
kwa yeye aliyetupenda.
tilo otonyorra yiok.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika
Amu aidipa nanu atayiolo esipa
ya kwamba wala mauti
metii keeya ashu enkishui ashu irmalaika ashu loota enkitoria arashu naatii arashu naayooki atii
wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote
arashu loota enkidimata arashu lotii shumata arashu natii abori arashu nena kulie naitobiruni
akitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu, Kristo Yesu Bwana wetu.
meidim atoorore yiok atoorie yiok enyorrata Olaitoriani lai Yesu Kristo Enkai ang.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Mungu alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Wapendwa, ninaendelea na ujumbe wa mwaka huu wa Jumapili,
Airore ororei le Jumapili lele ari nchere
ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa ushindi na kuteka nyara na kurithi urithi wetu kutoka kwa Mungu wetu aliyetupa.
ore tele ari, ore ele ari naa olari lang lemirishoi nekimbung nekijung'u mayianat ang pookin naetamayiana yiok Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Tunashinda.
Kimirisho.
Lakini msisahau niliwaambia kwamba tulisoma neno lile la Bwana Yesu alizungumza na kanisa
Kake mirikinono ilo rorei oirorie Olaitoriani kanisa.
ya kwamba ulimwenguni mna dhiki,
Nchere ore enakop nikitii netii osina.
kuna mafadhaiko,
Etii osina.
kuna kuchoka.
Etii enauri.
Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akawaambia wanafunzi, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda ulimwengu.
Nejoki Olaitoriani Yesu ilaiteng'eni lenyenak, entagoloto, nchoo egolu ntae iltauja amu katimira nanu enkop naa emirishosho sii ntae.
Sasa mtume mkuu wa Mungu ambaye anajiita yeye ni fundi stadi, ambaye anaitwa Mtume Paulo,
Ore orkipaaret kitok naa ofundi arriyia,
mmoja wa mitume ambao walitumiwa na Mungu sana kwenye elimu ya kufundisha neno, kuanzisha makanisa mengi, kuimarisha mwili wa Yesu na kutetea imani. Mtume Paulo
orkipaaret Paulo oiterua nkanisani kumok nelo ang'oroo enkarna e Kristo,
sasa anazungumza na kanisa la Warumi
kegira airorie kanisa oo Roman ootajeutuo
waliookoka kule katika nchi ya kwenye Efeso kule,
tina anasa e Efeso.
na anazungumza hadi wakawaambia kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nirorie nejo kang'ae naidim atoorie yiok enyorrata e Kristo?
Wapendwa, hakuna kitu inaweza kukutenga na upendo ambao Mungu alikupenda kupitia Kristo Yesu. Hakuna.
Loonyorri meeta entoki naidim atoorie yiok enyorrata e Kristo Yesu.
Hakuna kitu kitaweza kunitenga na upendo aliyenipenda Yesu.
Meeta entoki naidim atoorie enyorrata natonyorra Yesu.
Na usikubali chochote ikutenge na upendo wa Mungu.
Mincho pooki toki kiorore kior wenyorrata Enkai.
Maana Mungu yeye anaamini kwa yeye Mungu alikupenda upendo ambao unaitwa upeo, upendo wa bure.
Nchere kitonyorra Enkai enyorrata e pesho.
Alikupenda mno.
Kitonyorra oleng.
Alitupenda upendo usio na kifo, usiolinganishwa na chochote.
Kitonyorra enyorrata nemeeta entoki nindim atetemaki.
Kwa hiyo hamna kitu inaweza kutenganisha na upendo huo.
Meeta entoki naidim atoorie yiok ina nyorrata.
Na ndio anasema kwamba je, ni dhiki
Kosina,
au ni shida au ni adha, yani maudhi, kuudhiwa, kuteswa
anake enyamali, anake oloisil engoro nekitagweri,
na mafadhaiko na au njaa au kuwa uchi au kuwa ama hatari ama upanga ukatwe kichwa.
anake esumash, arake piilo minchopo, anake itii batisho, anake olalem eneepi olalem.
Hakuna kitu
Meetae.
inaweza kututenga na upendo wa Mungu. Hata tupitie hayo yote, hakuna. Mungu bado anabaki anatupenda, na sisi tunastahili kumpenda siku zote bila kuogopa.
Nchere meetae entoki naidim atoorie yiok enyorrata Enkai naa kekitoni ake kinyorru ninye nkolong'i pookin enkishui ang.
Na Mtume Paulo anaambia, lakini katika mambo hayo yote
Kake ore tiatua nena baa pookin kimirisho naa ekimirisho.
tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini tunashinda?
Kanyoo pee kimirisho?
Kwa yeye aliyetupenda.
Amu ketii ninye ilo otonyorra yiok.
So tumekuwa assured, tuna uhakika wa ushindi.
Kiata esipata emirishoi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Tuna uhakika wa ushindi.
Kiata esipata emirishoi.
Mtume Paulo mtumishi wa Mungu anawaambia watu sisi, anawaambia kwamba lakini katika mambo yote
Kake ore tiatua nena baa pookin kimirisho.
tunashinda. Haleluya.
Haleluya.
Na zaidi ya kushinda.
Naa ekimirisho oleng.
Kwa nini?
Kainyoo?
Niliwaambia Jumapili, kwa sababu tunambeba Yesu Kristo aliyeshinda ulimwengu
Amu atiaka apa ntae Jumapili kinapita Yesu Kristo otimira enkop
na dhambi, aliyeshinda ulimwengu na dhambi,
ong'ok, nemir enkop ong'ok, nemir osina, nemir esumash, nemir engoro naitagori, nemir irmasipaisho,
akashinda dhiki, akashinda njaa, akashinda kudhihakiwa, akashinda kuwa uchi. Yeye alishinda upanga,
nemir enepi olalem, nemir oloisil.
alishinda mateso. Haleluya.
Haleluya.
Huyo ndiye tunayembeba na ndiye anayetuwezesha kushinda.
Ilo toi kinapita naa ninye oidimie yiok matimirisho.
Na ndio maana anasema kwamba tena tu zaidi ya washindi.
Naa kejo nchere kira irmirisho.
Haleluya.
Haleluya.
Tu zaidi ya washindi.
Kira irmirisho.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Meisisi Yesu.
Kwa hiyo hapana ogopa mtu wa Mungu.
Miurishoi oltung'ani le Nkai.
Na ndio anasema pale mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika
Naa ninye ejoito tene orkereri le 38, amu aidipa atayiolo esipata nchere metii keeya maidim atimira, nemeorore yiok enyorrata enye, arashu keeya,
ya kwamba wala mauti haiwezi kutushinda na haiwezi kututenga na upendo wa Yesu. Wala mauti, wala mauti ama uzima, wala malaika, hata watu wenye mamlaka na uwezo,
ashu keeya, arashu enkishui, arashu irmalaikani, ata iltung'anak oota enkitoria onkidimata, ntokitin natii taata o natii naaponu,
mambo yaliyopo sasa na yatakayokuwepo baadaye, wala wenye uwezo na nguvu,
arashu loota engolon onkidimata,
walio juu ama walio chini,
lotii abori olotii shumata,
ama kiumbe kingine chochote,
arashu enkae naitobirikuno,
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu
miidim atoorie yiok enyorrata Enkai natii atua Kristo Yesu.
ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya.
Haleluya.
Wapendwa, hakuna kitu inaweza kutushinda na hakuna kitu inaweza kututenganisha na upendo wa Mungu aliyotupenda nayo.
Meeta entoki loonyorri naidim atimirisho, nemeeta entoki naidim atoorie yiok enyorrata amu etonyorra yiok.
Hamna.
Metii.
Kwa hiyo tembea una ujasiri, tembea na ukiwa unajua kwamba wewe ni mshindi.
Nepurisho mayiana
Niwe baraka kwa wengine, kama vile sasa niko baraka.
naaku emayianata toorkulie enaa enara emayianata.
Hii vitu si neema hii imetoka mbali.
Ore ena mayianata naa king'ua enelakua.
Ati hiyo neema imetulia, mtu akiingia tu ndani ya uvuli huu lazima abadilike.
Ore ena naa eji tenejing atua oltung'ani nibelekenya.
Lakini imegharimu.
Kake eshomo
Mzee Joshua, imegharimu.
alo aya enkishui iyiololo.
Ninyi mnajua. Haleluya.
Haleluya.
Mnajua mapito ile ninapita, nimepita.
Iyiololo ntokitin naimayie.
Hakuna vita sijapigwa.
Meeta olarrabal leitu aimaa.
Hakuna dharau sijaonyeshwa.
Meeta ormena leitu aitodoli.
Hakuna kitu sijafanyiwa.
Meeta entoki neitu aitaasi.
Lakini ninasimama ili niwe baraka kwa watu wengine.
Kake kaitashe paaku emayianata tooltung'anak.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa miaka nyingi.
Toolarin kumok.
Lakini siku moja kila wale wote ambao walikuwa walinena, kufikiria, watakuja wote.
Ore nabo olong
Tunaona wakirudi mwenye. Utaona wakirudi.
kidolta eshukunye moobo moobo, neshukunye pookin pooki neponu.
Watarudi wote. Wote watakuja. Maana hakuna hatia, kuna makosa wameona.
Amu meeta entoki natadua,
Sina hatia kwa mtu, sijakosea mtu.
eitu einyial oltung'ani.
Kwa nini?
Kanyoo?
Kwa sababu ninamjua Mungu.
Amu kayiolo Enkai.
Ninampenda Yesu.
Kayiolo Yesu.
Mungu awabariki.